Man adlamu mimman mana'a masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Halafu anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, watu hao hawafai kuingia tena katika misikiti isipokuwa wanaingia katika hali ya hofu. Na haya yote yalitokea ya ikhwan. Kuna msikiti mmoja ilitokea wakati mmoja hapa hapa kwetu mjini Kenya, tena Mombasa. Bibi moja baada ya mzee wake kuondoka, mzee wake alijitolea ile ardhi ambayo juu yake ikajengwa msikiti fulani. Ule msikiti uko hapa mjini kwetu Mombasa. Baada ya mzee kuondoka, ile ardhi haikuandikwa kwenye title deed kwamba ardhi ya wakfu na nini. Ni maneno ambayo wazee wetu zamani walikuwa wakifanya, kijitolea ardhi na watu wanajenga msikiti, mambo yankwisha. Baada ya mzee kuondoka kwenda mbele ya haki, inatokea wakati mwingine kama mnavyojua vile fitna za kilimwengu na fitna ya kupenda ulimwengu na mwanadamu kusahau akhira na kusahau iko siku moja utaondoka duniani na atakujia malakul maut, ataichukua roho yako. Mwanadamu wakati mwingine usahau. Basi wakasimama wale watoto, akasimama mtoto wake ambaye alikuwa ni mtoto wa kike, akasema hii ardhi iko katika urathi, si ardhi ya wakfu. Sasa jamaa wakijaribu kumueleza, akasema nionyesheni karatasi kwa wapi kwamba hii ni ardhi ya wakfu. Jamaa wakatafuta, wakiangalia kweli kumbe hakuna karatasi, ni maneno tu yalizungumzwa, jengeni hapa msikiti, watu wakajenga, kama vile inavyotokea mnasikia hapa, jamani jengeni madrasa, hapa jengeni msikiti. Baadaye inakuja kutokea matatizo kama haya. Kwa hivyo yule mwanamke wa Kiislamu akasimama na ile rai yake kwamba hii ardhi ni ya urathi, lazima muitoe. Kwa hivyo akatoa oda, akafanya bidii hapa na pale, hapa na pale, akaenda kwa chifu, akaenda wapi, akaenda wapi, mpaka akapata court order. Court order inasemaje? Inasema ule msikiti ufungwe, watu wasiswali. Na naam, watu wakija siku ya pili baada ya malumbano mengi makubwa kabisa, jamaa wakija siku moja wakakuta msikiti umepigwa kufuli. Nani aliye na kufuli? Yule dada, mwanamke wa Kiislamu. Ikabidi watu waswali nje, watu wakaleta majamvi nje ya msikiti pale, ukatandikwa majamvi, watu wakaswali swala ya alfajiri, swala ya dhuhuri, swala ya asr ukanyesha mvua, watu wakaswali pale pale. Swala ya magharibi watu wakaendelea kuswali, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo. Katika yale yale masiku ni kwamba yule bibi akapata safari kuelekea zake upande wa Tanzania, akapanda gari yeye na mtoto wake wa kike. Kulikuwa na sherehe ya harusi. Gari likaondoka likaenda, kufika pale Lunga Lunga gari likapendukia. Baada ya watu kuja katika ile ajali, subhanallah ya ikhwan, mambo ya kusikitisha ya ajabu, mambo ya kushtua roho kidogo. Watu wote, wasafiri wote katika lile basi walisalimika, illa hadhihi almar'a wa bintuha. Huyu mwanamke na mtoto wake peke yake ndio waliondoka ulimwenguni. Tena waliondoka katika hali mbaya, sura haionyeshi, mwili wake hauoneshi, mpaka watu ilipata tabu watu kumjua ni nani, ikabidi kutafuta vitambulisho. Sura ilibadilika kabisa. Mambo ya kushtua hayo wale. Katika basi zima watu wote walisalimika illa hataini mar'ataini, wanawake hawa wawili peke yake, mama na mtoto wake wa kike peke yao kuondoka ulimwengu. Tena bi absha'i sura, kwa sura mbaya kabisa. Ukimwangalia hivi uweze kuamini ni huyu ndiye bibi aliyekuwa amepanda basi. Na mali yake aliyokuwa nayo alikuwa amebeba dhahabu na mapesa na kila kitu. Mambo mazito haya hiyo alikho. Kwa hivyo yoyote ambaye anajaribu kufanya jambo kama hili, kuzuia watu kumtaja Allah katika nyumba yake na kujaribu kuharibu msikiti au kujaribu kwa namna yoyote kuleta uharibifu katika msikiti, la shakka atapata izaya katika dunia hii, na watu wataona hasa ile izaya ili wapate kupata ibra. Na kisa hiki sasa hivi mmekisikia ambacho mmekinukuu ni kisa ambacho waqi kimetokea fi ahad almasajid fi hadha albalad, wallahu almusta'an. Hizaya inapatikana. Wala hum fil akhirati adhabun adhim, na kule mbele ya Allah jalla jalalu siku ya kiyama watakwenda kukutana na adhabu kali.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.